Kama nilivyosema, itakuwa kuwa ni private investors wamechukua tendencies za squatters. Wewe as a private investor huwezi kuja ukachukua ardhi ambayo imetengewa jamii. So it is very important that kabla hujanunua ardhi ni uestablish hii ardhi unayotaka ambayo imekupendeza, unataka kufanyia jambo lako, ni ardhi ya nani, imewekewa kwa sababu gani, kama ni ya jamii, ni ya jamii ipi na iko na kazi gani.
Again.
So process ya ku acquire ardhi is very important. Na lazima to make sure that tumefuata zile process, na iwapo maybe kujibu swali lako kuwa huyu mwekezaji atakuwa amekuja akatumia for example senti akachukua ile ardhi ambaye ni ya jamii, then the courts are there. Ni kuwa jamii inaweza enda ku exercise rights zake kotini na kuweza kuenda kupersuade court as to why ile ardhi iliyochukuliwa in the first instance haikuwa inafaa ichukuliwe na mtu bali ibaki ya jamii. So koti ziko na watu wako na haki ambazo wanaweza kuzi exercise in the manner that sheria imesema.